Ndugu wapendwa, karibu kwenye tafakari ya neno la Mungu. Somo la kwanza linatoka kwa waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Korintho sura ya 15 aya ya kwanza hadi 11. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 7 aya 36 hadi 50. Tutatafakari. Somo la Injili, ndugu zangu, linatuambia kuhusu Farisayo mmoja aliyemwalika Yesu kwa mlo. Baada ya Yesu kuingia katika nyumba ya Farisayo huyo, anakuja mama mmoja mwenye dhambi na kuja na mafuta na kumpaka miguuni, huku akilia na kupanguza miguu ya Yesu kwa nywele zake na kuibusu miguu yake na kuipaka mafuta. Mafarisayo wanatoa hukumu kwa huyo mama pamoja na Yesu. Yesu anamrekebisha kama alivyofanya kwa Mafarisayo wengine. Mama huyu, ndugu zangu, anaonyesha mapendo kwa Yesu na moyo uliojaa huzuni kuhusu dhambi na kuwa na unyenyekevu. Dhambi yake ilikuwa kubwa na kwa matokeo yake, lakini pia unyenyekevu wake na upendo wake ulikuwa mkubwa pia. Unaonekana katika matendo yake kama alivyokuja kwa Yesu. Kwanza, mama huyu alisimama nyuma ya Yesu, na pili, alianguka chini miguuni pa Yesu, na la tatu, alikuwa akilia. Aliendelea kwa kuosha miguu yake kwa machozi yake, na tano, alikausha miguu ya Yesu kwa nywele zake. Sita, alibusu miguu yake, na saba, alipaka miguu yake mafuta ya bei ya juu. Ndugu zangu, kama tukio hili sio tukio la majuto makuu, toba na unyenyekevu, basi itakuwa vigumu kujaribu kuelewa ni kitu gani tofauti. Ni unyofu wa hali ya juu, na kwa njia hii aligusa huruma ya Yesu bila hata kusema neno lolote. Tafakari leo, ndugu zangu, juu ya dhambi zako mwenyewe. Usipoitambua dhambi yako, huwezi kuwa na unyenyekevu na toba ya namna hii. Je, unatambua dhambi zako? Kuanzia pale, anza kufikiria jinsi ya kuanguka magotini pa Yesu na kuomba huruma yake kama alivyofanya yule mama. Pia jitahidi kulifanya hilo na Yesu atakufanyia yale yale aliyomfanyia yule mwanamke. Basi tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba huruma yako. Mimi ni mdhambi na ninastahili adhabu. Ninakiri dhambi zangu zote. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu na unipe huruma yako juu yangu. Yesu, nakuamini wewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.